Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo ya baraka, tunapokwenda kuyatafakari maneno ya Mungu na kuingia kwenye maombi. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa kama neema tu. Mimi na wewe mtazamaji wangu popote ulipo, amini ni Mungu aliyetupa nafasi hii tena katika siku ya leo, na leo Bwana ameandaa kitu cha baraka kwa ajili yako wewe unanitazama popote ulipo katika nchi ya Tanzania. Iko neema ya Mungu itakayogusa maisha yako na kuyaponya katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe katika siku ya leo, na leo tutatafakari ujumbe mzuri sana kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Kumbuka, hii ni saa ya ushindi, ni saa yako ya kushinda dhidi ya nguvu za giza na mamlaka zote zilizosimama kinyume nawe katika maisha yako. Usiogope, mwamini Mungu aliyenituma kwa ajili yako. Utapokea unachokitaka katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu ni muda mzuri sana wa kukaribisha uwepo wa Mungu tunapoanza kuyatafakari maneno ya Mungu katika siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Sante kwa ajili ya baba huyu aliyetenga muda wake kufuatilia kipindi hiki. Sante kwa ajili ya mama huyu aliyetenga muda wake kufuatilia kipindi hiki. Sante kwa ajili ya vijana, mabinti na kila mmoja aliyetenga muda wake kufuatilia kipindi hiki. Leo Bwana, mkono wako usiache kumgusa mahali alipo, akapokee anachokitaka katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Nguvu zako zikamguse kila mmoja aliyejiunganisha na madhabahu hii ya kipindi hiki cha Saa ya Ushindi katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi umalize pamoja nasi. Amen. Pendwa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi cha baraka cha Saa ya Ushindi. Hii ni saa yako ya kushinda, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Usiogope, iko neema ya Mungu katikati yetu itakayokusaidia wewe unayenitazama popote ulipo, na katika siku ya leo utamshangaa Mungu akikusaidia na mkono wake utafanya yote unayoyataka katika maisha yako. Usiogope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla sijaendelea, mpendwa mtazamaji, nataka nikukumbushe masomo na mafundisho yote ambayo tumekuwa tukiachilia kwa njia hii ya TV yanapatikana katika akaunti yangu ya YouTube. Unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube kupitia jina unaloliona hapo kwenye TV yako, Mwalimu Francis Mwenyange. Andika kama una simu kubwa yenye uwezo wa kuweza kuingia kwenye YouTube, kisha utaona masomo kadhaa na mafundisho ambayo nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu. Usiache kufuatilia. Tuna masomo mazuri sana ambayo Mungu ametupa na yote tumeyahifadhi katika akaunti yetu ya YouTube. Lakini ukishaingia kwenye hiyo akaunti usiache kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho mengi zaidi kutoka kwetu, na Mungu atakubariki. Fuatilia, usiache kufanya hivyo. Wewe ambaye una simu kubwa yenye uwezo wa kuweza kuingia YouTube kupitia simu yako, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Subscribe pale. Utaona eneo linaloonyesha kusubscribe, usiache kusubscribe. Usiache kusubscribe. Tutakupatia masomo mazuri yatakayokusaidia wewe mtazamaji popote ulipo. Amini, ni Mungu aliyetutuma tukuhudumie. Hatujajileta ili tukuhudumie. Yuko Mungu ambaye amesababisha tuwepo hapa kwa ajili yako ili wewe upate kupokea unachokitaka katika maisha yako. Na leo Mungu amenipa ujumbe mzuri sana wa baraka kwa ajili yako wewe unanitazama popote ulipo. Hii ni saa ya ushindi, saa yako ya kushinda, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, ya kuona mkono wa Mungu katika kazi yako, ya kuona mkono wa Mungu katika biashara yako, ya kuona mkono wa Mungu katika ndoa yako, ya kuona mkono wa Mungu katika mipango yako. Mwaka 2024 hautakuwa kama mwaka uliopita. Mwaka huu lazima Mungu afanye vitu vya tofauti katika maisha yako. Ni saa yako ya kumtukuza Bwana, ni saa yako ya kumshangilia Bwana, ni saa yako ya kusema hakika nimemuona Mungu katika maisha yangu. Usiogope mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, amini Mungu aliyenituma. Na leo Mungu amenituma nizungumze na wewe ujumbe unaosema usiogope. Ujumbe unaosema usiogope. Mpendwa mtazamaji wangu, usiogope, usiogope, usiogope. Bwana amekuchagua Na ndio maana leo tumepata neema ya kukutana kwa njia ya kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, ili nikwambie mpendwa unayenitazama popote ulipo, we baba unayenitazama popote ulipo, we mama unayenitazama popote ulipo, we kijana unayenitazama, we binti unayenitazama popote ulipo, ya kwamba Bwana amekuchagua. Usiogope, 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 usiogope unayoyaona, usiogope unayokutana nayo, usiogope vinavyoinuka katika eneo lako la kazi, usiogope vinavyoinuka kwenye eneo lako la biashara, usiogope wanaosema tutaona. Nataka nikuhakikishie, Mungu amenituma nikwambie usiogope, maana Bwana amekuchagua. Kuanzia leo utauona mkono wake katika maisha yako, utauona mkono wake katika familia yako, utauona mkono wake katika kazi yako, utauona mkono wake katika biashara yako, na popote unapotaka kuona mkono wa Mungu, nikuhakikishie leo Bwana atajidhihirisha kwako. Angalia, nataka tusome neno kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10. Neno linasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, usiogope. Hili ni neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Alafu anaendelea kusema usifadhaike, kwa maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu. Usifadhaike, Mungu atakutia nguvu. Hili ni ahadi ya Mungu, hii ni ahadi ya Mungu. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuchagua. Ukiona umepata nafasi ya kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, ujue Bwana amekuchagua. Amekuchagua apate kukusaidia. Bwana amekuchagua apate kujidhihirisha katika maisha yako. Hii ni saa ya baraka. Hii ni saa ya watu kushinda. Hii ni saa ya watu kufunguliwa. Hii ni saa ya watu kuona mkono wa Mungu. Na kila mmoja anayetamani kuona mkono wa Mungu lazima uone, kwa sababu Bwana amemchagua. Na ndio maana kwa neema amekukutanisha na kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Kipindi hiki kazi yake kubwa ni kuwafanya watu wote wanaokifuatilia kipindi hiki kuwa washindi katika maisha yao. Na leo wewe unanitazama popote ulipo, amini Bwana amekuchagua akufanye kuwa mshindi katikati ya vita unavyoviona. Bwana amekuchagua akupiganie. Bwana amekuchagua akusaidie. Na kwa sababu hiyo amenituma nikwambie usiogope. Kwa nini? Kwa sababu yeye yu pamoja na wewe. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, amini Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anatembea na wewe. Mungu hajakuacha. Mungu amekushika kwa mikono yake. Na ndio maana anasema usifadhaike, nitakutia nguvu. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi, saa yako ya kumtukuza Bwana, saa yako ya kumfurahia Mungu katika maisha yako. Lazima utamuona Mungu katika njia zako zote. Ndio maana neno linasema kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10, anamwambia Yakobo, usiogope, mimi Mungu ni pamoja na wewe, usifadhaike, nitakutia nguvu. Alafu anaendelea na kusema, oh haleluya, anasema naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maanake nikienda kwenye kazi, mkono wa Mungu umenishika ukiniongoza kwenye kazi zangu. Nikienda kwenye biashara, mkono wa Mungu umenishika na kuniongoza kwenye biashara zangu. Nikienda kwenye mifugo, mkono wa Mungu umenishika kuniongoza katika shughuli zangu za ufugaji. Popote nilipo niko na mkono wa Mungu. Maana Bwana anasema katika kitabu cha Isaya, amenishika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Maana yake kufanikiwa ni haki yangu, kushinda ni haki yangu, kuziona baraka ni haki yangu, kuona mafanikio ni haki yangu, kuona mapato mazuri kwenye shughuli zangu za uzalishaji, iwe ni biashara, iwe ni ufugaji, iwe ni kilimo, chochote unachokifanya, maana yake ni haki yako kuona mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu wenye haki ya kukupa chochote unachokitaka umekushika. Usiogope, yuko Mungu aliyenituma. Na ndio maana ninazungumza maneno haya nikiwa nina ujasiri wa kutosha, najua ninachokifanya. Wako watu wengi wamenipigia simu namna ambavyo Mungu amebadilisha maisha yao. Wako watu wengi wamenitumia message namna ambavyo Mungu amegusa maisha yao. Wewe unanitazama leo ni siku yako.
Wa Mungu hautakuacha katika hali ya kilio. Mkono wa Mungu hautakuacha katika hali ya huzuni. Mkono wa Mungu hautakuacha katika hali ya maumivu. Mkono wa Mungu hautakuacha katika hali ya mateso. Kila aliyesababisha mateso, mateso yatamrudia. Kila aliyesababisha shida, shida zitamrudia. Kila aliyesababisha magonjwa aje kwako, magonjwa yatamrudia. Kila aliyesababisha umaskini kwenye maisha yako, umaskini utamrudia. Kila aliyesababisha changamoto ya namna yoyote, hiyo changamoto itamrudia. Hii ni sauti ya Bwana aliyenituma. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache haraka haraka, afu nikaombe. Vitu vichache. Kitu cha kwanza, nikuonyeshe vitu vichache. Kitu cha kwanza, Bwana atakuitikia. Bwana atakuitikia. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia Bwana atakuitikia kuanzia leo. Kama ulimuita mwaka 2023 alinyamaza. Kama ulimuita miaka iliyopita ukamwona ni Mungu aliyenyamaza, leo utajua ya kwamba Mungu ni Mungu anayeitika. Leo utajua kwamba Mungu ni Mungu anayesikia. Leo utajua kwamba Mungu ni Mungu anayejibu. Leo utajua kwamba Mungu ni Mungu anayejidhihirisha. Akiitwa anaitika. Kwa nini? Ngoja tukuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 12. Neno linasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mpendwa, hii ni hatua nyingine. Hiki ni kiwango kikubwa cha mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa nini jambo hili linatokea? Ni kwa sababu Mungu amekuchagua wewe unanitazama. Mungu amekuchagua jioni ya leo apate kuyagusa maisha yako. Mungu amekuchagua jioni ya leo apate kuhusika na hitaji lako. Mungu amekuchagua jioni ya leo apate kugusa changamoto yako. Mungu amekuchagua jioni ya leo apate kukuponya na roho ya magonjwa, apate kukuponya na roho ya usumbufu, na roho ya masumbuko, na roho ya mateso, na roho ya mahangaiko, na roho iliyopandikizwa na maadui zako, ya kwamba wapate kuharibu maisha yako. Mungu amekuchagua, na ndio maana amenituma nikwambie usiogope. Mpendwa mtazamaji wangu, yuko Mungu aliyekuchagua anayesema katika jioni ya leo, usiogope, mimi ni Mungu niliyekuchagua wewe unayenitazama. Mimi ni Mungu niliyekuchagua wewe unayenitafuta. Mimi ni Mungu niliyekuchagua wewe unayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Ni wakati wako Bwana kukuitikia. Na ndio maana nimekwambia jambo la kwanza, Bwana atakuitikia. Bwana atakuitikia kwa habari ya hitaji lako la kazi. Bwana atakuitikia kwa habari ya hitaji lako la ndoa. Bwana atakuitikia kwa habari ya hitaji lako la watoto. Bwana atakuitikia kwa habari ya hitaji lako la uchumi. Bwana atakuitikia kwa habari ya hitaji lako la kuona mipango yako ikifanikiwa mwaka 2024. Bwana atakuitikia. Utamshangaa Bwana, utamtukuza Bwana, utamshangilia Bwana. Mkono wake hautakuacha. Mkono wake hautakuacha kwenye hali ya maumivu. Mkono wake hautakuacha kwenye hali ya uchungu. Mkono wake hautakuacha kwenye hali ya majuto. Bwana atakuitikia. Ni wakati wako kumshangilia Bwana. Ni wakati wako wa kumuona Mungu katika njia zako zote. Bwana atakuitikia, usiogope. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, Bwana atakuchipusha tena. Bwana atakuchipusha upya. Bwana atakuchipusha upya. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika kila jambo unaotamani kushinda. 2024 hautakuwa mwaka wa kawaida, hautakuwa mwaka wa uchungu, hautakuwa mwaka wa huzuni. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie, Bwana atakuchipusha tena. Angalia neno katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 14 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Lakini nikirudi nyuma kidogo, anasema hivi katika mstari wa 7. Anasema hivi katika mstari wa 7, kitabu hiko cha Ayubu. Anasema, kwani yako matumaini kwa mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuzi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mti. Huu ni mti ambao neno la Mungu nasema Umekatwa na kuonekana kwamba umekufa na mizizi yake kwamba imeoza, ya kwamba hautachipuka tena. Lakini neno linasema huu mti kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mti. Nimekuja kukwambia, Mungu amenituma nikwambie usiogope. Kwa nini? Kwa sababu atakuchipusha tena. Hata kama maisha yako yalikuwa yamekufa, hata kama mipango yako ilikuwa imekufa, hata kama biashara zako zilikuwa zimekufa, hata kama ulifukuzwa kazi, usiogope, utachipuka tena. Mungu atayachipusha maisha yako. Mungu atachipusha kilichokufa katika maisha yako. Hali yako ya afya imeonekana kana kwamba imekufa na watu wanakutazamia kukuzika. Nataka nikwambie, Bwana atakuchipusha tena. Bwana atayachipusha upya maisha yako, na kila kilichokufa katika maisha yako kitachipuka, kitachipuka. Usiogope. Ni Mungu aliyenituma nizungumze na wewe katika siku ya leo. Wewe ambaye maisha yako yameharibika, wewe ambaye vitu vyako vimekufa, ukijaribu kuangalia hakuna linaloenda, nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu wa kipindi cha Saa ya Ushindi, Bwana atakuchipusha upya. Bwana atakuchipusha. Bwana atachipua maisha yako. Bwana atachipua uchumi wako. Bwana atachipua afya yako. Bwana atachipua maisha yako. Neno linasema huu mti uliokufa kwa harufu ya maji unaweza kuchipuka. Leo ipo nguvu itakayokuchipusha. Nguvu hii ni neno la Mungu. Nguvu hii ni sauti ya Bwana, itakuchipusha mpendwa mtazamaji wangu, na maisha yako yaliyokufa hayataonekana tena kwamba yamekufa. Usiogope. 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 Ngoja tuangalie jambo la tatu. Ngoja tuangalie jambo la tatu tukahitimishe. Ngoja tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu, Bwana atakupigania. Nimetumwa nizungumza na wewe katika siku ya leo nikikwambia mpendwa unayenifuatilia popote ulipo, Bwana anasema usiogope. Usiogope. Hata kama kuna vitu umeviona vinakukatisha tamaa, hata kama kuna vitu unaviona vinakuumiza moyo, usiogope. Usiogope. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua. Jambo la tatu, Bwana atakupigania. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Yoshua 1 mstari wa 5. Yoshua 1 mstari wa 5. Fungua pamoja nami mpendwa mtazamaji wangu, kitabu kile cha Yoshua mlango wa kwanza katika mstari ule wa 5. Neno linasema hivi, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Hili ni neno la Mungu linaenda kwa mtumishi wake Joshua. Anamwambia Joshua, hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia. Maana yake ni kwamba Bwana atakupigania. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, amini, hii ni sauti ya Bwana inazungumza kwa ajili yako, ya kwamba yuko Mungu atakayekupigania, yuko Mungu atakayekusaidia, yuko Mungu atakayekutetea, yuko Mungu atakayejidhihirisha katika maisha yako. Usiogope, usikate tamaa, usivunjike moyo, usiangalie wanadamu, usiangalie ndugu, usiangalie jamaa na marafiki. Hata kama wamekuacha, usikate tamaa, usirudi nyuma, usiliache shauri la Bwana. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Bwana atakusaidia katikati ya vita unavyoviona. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atajidhihirisha kwako na mkono wake utaonekana katika maisha yako. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi, saa yako ya kushinda. Ni lazima uone mkono wa Mungu. Mungu atakupigania. Mungu atakupigania. Ndio maana Bwana amenituma nizungumze na wewe katika siku ya leo. Mungu amenituma nizungumze na wewe, nikwambie usiogope, kwa sababu Bwana amekuchagua. Kama Mungu alivyomchagua Joshua, ndivyo Mungu alivyokuchagua wewe. Kama Mungu alivyomchagua Joshua, ndivyo Mungu alivyokuchagua wewe mama. Kama Mungu alivyomchagua Joshua, ndivyo Mungu alivyokuchagua wewe baba. Usiogope, Bwana atakupigania. Vitu unavyoviona kwenye kazi yako usiogope.
Vita unavyoviona kwenye biashara yako usiogope. Vita unavyoviona kwenye ndoa yako usiogope. Vita unavyoviona kwenye mipango yako usiogope. Bwana amekuchagua. Na jioni ya leo utauona mkono wa Bwana. Jioni ya leo utauona mkono wa Bwana ukikupigania. Leo utauona mkono wa Bwana ukikutetea. Leo utauona mkono wa Bwana kwenye njia zako. Leo utauona mkono wa Bwana nawe utamtukuza Mungu. Nawe utamshangilia Bwana. Maana mkono wake lazima utaonekana kwenye maisha yako. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Wakati huu nataka nikaombe na wewe. Wakati huu nataka nikaombe na wewe. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, nataka nikushirikishe jambo hili ambao Mungu amenipa kama ufunuo ukusaidia wewe unayenitazama popote ulipo. Kupitia namba unazoziona kwenye skrini ya TV yako, andika namba hizo. Namba ya kwanza ni 0718 47 29 49. Alafu namba ya pili ni 0749 25 93 22. Andika hizo namba. Ukishaziandika, tuma message sasa hivi. Sema hivi, nimeshinda vita. Sema hivi, nimeshinda vita ya kiuchumi. Nimeshinda vita ya kibiashara. Nimeshinda vita katika eneo langu la kazi, katika eneo langu la biashara, katika ndoa yangu. Nimeshinda vita ya uzazi. Kuanzia leo nitakuwa na uzao. Andika message yako sasa hivi. Na unapoandika message yako, ninakutamkia kwa jina la Yesu, nitakuombea. Kila anayeandika hiyo message kwa imani, mkono wa Mungu usiondoke katika maisha yake. Mkono wa Mungu ukakupiganie. Na kama ulivyokiri ya kwamba nimeshinda vita, ukashinde kila aina ya vita kwenye maisha yako. Andika sasa hivi, tuma kwenye hizo namba unazoziona. Unapotuma, mkono wa Mungu unagusa hitaji lako, mkono wa Mungu unagusa maisha yako, mkono wa Mungu unagusa huduma yako, mkono wa Mungu unagusa familia yako, mkono wa Mungu unagusa biashara yako, mkono wa Mungu unagusa ndoa yako, mkono wa Mungu unagusa watoto wako, mkono wa Mungu unagusa kazi yako. Kila mahali unapotaka kuona mkono wa Mungu, sasa ninakutamkia, unapotuma hiyo message, mkono wa Mungu kaguse unachotaka kuona kikitokea. Na ndio maana nimekwambia andika, nimeshinda vita. Maana yake mkono wa Mungu unakusaidia kupigana juu ya kila aina ya vita iliyosimama kinyume na wewe kwenye maisha yako. Unapotuma hiyo message, nguvu za Mungu zinaanza kujidhihirisha kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye kazi yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye ndoa yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye familia yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye nyumba yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye mashamba yako. Nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwenye mifugo yako. Kila mahali ambapo unataka kuona mkono wa Mungu kukusaidia katika siku ya leo, sema nimeshinda vita kwenye hili eneo, nimeshinda vita kwenye hili eneo. Unapotuma message na mkono wa Mungu unagusa mahali ambapo unataka paguswe katika siku ya leo. Mkono wa Mungu unakupigania unakotaka upiganiwe katika siku ya leo. Endelea kutuma message yako, nami naendelea kukutamkia, hizo nguvu hazitakuacha salama, hizo nguvu hazitakuacha salama. Kila aliyesimama kinyume nawe anapigwa kwa jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita kwenye maisha yako, mkono wa Mungu unapita kwenye biashara yako, mkono wa Mungu unapita kwenye ndoa yako, mkono wa Mungu unapita kwenye familia yako, mkono wa Mungu unapita kwenye uzao wako, mkono wa Mungu unapita kwenye kazi yako, mkono wa Mungu unapita kila mahali unapotaka kuona mkono wa Mungu. Leo mkono wa Mungu unapita kwenye mipango yako. Lazima unachokitaka kitimie, lazima unachokitaka kitokee, lazima unachokitaka kifanikiwe, lazima unachokitaka kidhihirike katika jina la Yesu. Huo mkono wa Mungu unapita kwako, mkono wa Mungu unagusa mwili wako. Unataka uponyaji, pokea uponyaji. Unataka ushindi, pokea ushindi. Unataka baraka, pokea baraka. Unataka mafanikio, pokea mafanikio. Mkono wa Mungu upite, mkono wa Mungu upite kwenye kila hitaji lako, kwenye kila jambo, kwenye kila hitaji, popote unapotaka kuona mkono wa Mungu. Leo mkono wa Mungu upite, ile nguvu ya Mungu ipite, ipite kwa jina la Yesu. Na ziruhusu nguvu za Mungu kwenye eneo la nyumba yako, na ruhusu nguvu za Mungu kwenye eneo la kazi yako, na ruhusu nguvu za Mungu kwenye eneo la biashara yako, na ruhusu Nguvu za Mungu kwenye eneo la uzao wako, kwenye tumbo lako la uzao, waliozuia usishike mimba, ninatamka mkono wa Mungu upite kwenye hilo tumbo, mkono wa Mungu upite kwenye hiyo mifupa isiyoweza kutembea, kwenye hiyo mifupa isiyoweza kusimama, kwenye huo ugonjwa uliokutesa katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu endelea kupita. Wewe usiyoweza kusimama, anza kusimama, sema nimeshinda vita, nimeshinda vita. Unapotamka ndivyo na nguvu za Mungu zinajidhihirisha. Unapotamka na kutuma meseji yako ndivyo nguvu za Mungu zinatokea kwenye maisha yako. Chochote unachokisema kinakuwa, chochote unachokitaka kinatokea. Mkono wa Mungu haukuachi salama. Lazima aliyesimama kinyume nawe apate kuharibiwa. Pendwa mtazamaji wangu, haitakuwa baraka kama maombi haya yatapita bure pasipo wewe unanitazama na kufuatilia kipindi hiki kujiunganisha kupitia sadaka yako. Tuma sasa hivi sadaka yako kupitia namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako. Tuma sasa hivi sadaka yako. Jiunganishe na nguvu hii ambayo imekwisha kuachiliwa. Na unapotuma sadaka yako ndivyo na mkono wa Mungu unaendelea kuyatenda, kuhakikisha hakutakuwa na kitu kitakachobaki kikaendelea kuleta huzuni kwenye maisha yako. Tuma pia kupitia namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi kupitia namba 0718 47 29 49. Lakini pia tuma kupitia namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Mkono Mungu unapotuma sadaka yako ndivyo na nguvu za Mungu zinakugusa. Kila anayetuma sadaka yake ninamtamkia kupokea sawa sawa na imani yake, maana hakuna mtu anaweza kutuma sadaka pasipo kuamini. Lazima kwanza amini ndivyo aweze kutuma sadaka yake. Nami nakutamkia wewe unayetuma sadaka yako sasa hivi kujiunganisha na nguvu ya madhabahu ya Saa ya Ushindi, lazima ufanyike mshindi kwenye mambo yote, kiuchumi na kutamkia ukawe mshindi kwenye kazi, ukawe mshindi, ukafanikiwe katika jina la Yesu, na kuona mkono wa Mungu kwenye njia zako. Unapotuma sadaka yako, mkono wa Mungu unagusa maisha yako, unagusa chanzo chako cha uchumi, unagusa chanzo chako cha pesa, unagusa kama ni kazi, mkono wa Mungu unagusa kazi, kama ni biashara, mkono wa Mungu unagusa biashara, na kama ni mifugo, mkono wa Mungu unagusa mifugo yako, na kama ni kilimo, mkono wa Mungu unagusa shughuli yako ya mikono. Lazima uone baraka za Bwana, lazima uone baraka za Bwana. Endelea kutuma sadaka yako, endelea kutuma sadaka yako. Nguvu za Mungu zinakugusa, nguvu za Mungu zinakuhudumia. Mkono wa Mungu unakugusa hapo ulipo, kuna nguvu inaachiliwa kwako. Wewe unayetuma sadaka, wewe unayejiunganisha na madhabahu, nguvu za Mungu zimeachiliwa kwako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tuma sadaka yako mpendwa, usiache kutuma sadaka yako. Usipokee neema ya Mungu bure, usipokee neema ya Mungu bure. Neno linasema msipokee neema ya Mungu bure. Wakati uliokubalika na alikusikia, lakini siku ya wokovu ndio sasa. Msipokee neema ya Mungu bure. Hii ni siku yako ya kushinda. Mpendwa, usiziache hizo baraka kwa sababu ya moyo wako mgumu wa kumtolea Bwana. Usiache hizo baraka zikakupita, usiache neema ikakupita, usiache hiyo neema ikapita maisha yako, ikapita familia yako, ikapita uzao wako. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako, mshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka yako. Hapo ulipo, fuata maneno haya. Fuata maneno haya mpendwa mtazamaji wangu. Sema, Bwana Yesu, nimekupokea kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali kuokoka na kukupokea wewe Yesu Kristo katika maisha yangu yote. Kuanzia leo ninaomba unisaidie nisitende tena dhambi, nikutumikie wewe Yesu Kristo katika maisha yangu yote. Dhambi isinishinde, uovu usinishinde, katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya nikiamini imekuwa kwangu. Pendwa mtazamaji, kwa kufuata sala hiyo, amini umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini umeokoka. Kumbuka, kipindi cha Saa ya Ushindi kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na kila siku ya Jumatano saa 4:30 asubuhi. Wajulishe na wenzako. Lakini pia usiache kufuatilia mafundisho na masomo kupitia akaunti yangu ya YouTube, Mwalimu Francis Mwenyange. Popote ulipo kupitia simu yako, Lakini pia ukishaingia kwenye account usiache kusubscribe. Masomo mbalimbali na mafundisho ambayo Bwana amenipa nitaendelea kuyaachilia kwenye hiyo account, nawe hayatakupita. Nataka nikutamkie baraka wewe ambao ulianza pamoja nami na kuhitimisha pamoja nami. Mungu akakubariki na kufanikisha kwenye kila unalolitaka kwenye juma hili, na mkono wa Bwana usiondoke katika maisha yako. Unaitaka kazi, pokea kazi. Unaitaka biashara, pokea biashara. Unaitaka mafanikio, pokea mafanikio. Unaitaka ushindi, pokea ushindi. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Umeshinda kama ambavyo sisi sote ni washindi. Mungu akubariki. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi cha Saa ya Ushindi. Uwe na siku njema. Amen.